Marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki ya mwaka 2019, na ndani yake imetoa maelekezo ya maana kifungashio ni kitu gani, kwamba kifungashio ni cha plastiki ni kifungashio ambacho kimetengenezwa kwa malighafi ya kiplastiki kwa ajili ya kulenga kulinda ubora wa bidhaa husika, na mara nyingi kinafuata vigezo vile vya TBS, na kinatakiwa ikiwa na bidhaa hiyo inapoingia sokoni, kinapopelekwa sokoni kiwe na bidhaa ambayo tayari imekwisha fungwa kwenye hicho kifungashio. Sasa kumetokea changamoto sasa hivi kwamba vifungashio hivi badala ya kutumia kama vifungashio na kuingia kwenye masoko kama bidhaa, watu wamevitumia kama vibebeo, ambalo ni kosa. Kwa sababu tunategemea bidhaa hii inapoingia sokoni, pamoja kwamba vina vigezo labda vya TBS, lakini visitumike kama vibebeo. Sasa mzigo kama huu ambao wenzetu wa Temeke walifanya kazi nzuri juzi, walikamata kule na kuweza kutupa taarifa, tukaja kufuatilia hili kwamba vinaonekana kwenye masoko vinatumika kama vibebeo, ambalo ni kosa. Sasa huyu mtu alitakiwa kwamba hata hao ambao anatakiwa anawapelekea ajue ni mtu gani na anafungisha bidhaa gani na kisiingie sokoni kabla hakijafungasha bidhaa husika. Sasa kwa jana tumeweza kupitia hapa tukakuta ni kwamba kuna karibu kilo 2117 za size tofauti tofauti ambazo tumezikamata hapa. Sasa kwa niaba ya of course mkurugenzi, tumeshaelezea hata mkurugenzi mkuu, hata kuna maelekezo kwamba hii bidhaa itataifishwa kwa ajili ya kuteketezwa, lakini vile vile kutakuwepo na kulipwa kwa faini na kupewa maelekezo mengine. Kwa hiyo ndio ambayo maelekezo hayo. Kwa hiyo hii ni kosa kuingiza sokoni kama kibebeo.
Wiki iliyopita tulikuwa na kikao na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, na alitangaza rasmi Jumatatu ya wiki hii operesheni maalum kabambe kabisa inaenda kwa ajili ya kukataza matumizi ya mifuko ya plastiki, na alitoa maelekezo mahususi kwa viongozi wa masoko. Na mimi nitumie fursa hii, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala, ndugu yangu, kuwashukuru sana manispaa ya Temeke, mkurugenzi, afisa biashara, afisa masoko, lakini hususan meneja wa soko la Tazara veterinary, kwa maana wao ndio walikamata hii mifuko, walikamata kilo nadhani 45 46, na wakatoa taarifa kwa vyombo vya husika, wenzetu wa NEMC wakafika, ndio mpaka leo hii tumeweza kuchukua hatua hizi. Sasa baada ya kufanya tracing tukagundua kile hichi kiwanda kiko kwenye eneo lako la Ilala. Kwa hiyo tukasema kwa sababu ni zoezi ambalo halina mipaka, na unajua Dar es Salaam tunasema hakuna ile boundaries kivile, kwa sababu tunaingiliana sana kwenye uzalishaji, kwenye masoko na kadhalika, na usafirishaji wa bidhaa mbalimbali. Kwa sababu ni zoezi letu sote, nashukuru tumeweza kuungana hapa na kufika kwenye hichi kiwanda, na iwe ni sehemu ya kuendelea kutoa maelekezo kwa wasimamizi wa masoko, lakini kwa wazalishaji, aidha kwa kuona kwamba wana haki ya kuzalisha ama wale ambao wanazalisha vichochoroni. Tulishasema na tunaendelea kusema hatua kali za kisheria tutazichukua, na kama umemsikia afisa kutoka NEMC kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa NEMC ameeleza pasi na shaka kwamba wanataifisha huu mzigo. Lengo letu ni kuona hakuna matumizi ya masoko, watu kuingia sokoni kununua hii mifuko, kununua bidhaa na kuweka kwenye mifuko ya plastiki. Na kuna kipindi tuliona mwamko mkubwa sana na zoezi hili lilifanikiwa kwa kishindo kikubwa sana. Sasa watu wasifikirie serikali ilifanya nguvu ya soda ama serikali imelala. Serikali iko hai, na ninamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maelekezo aliyoyashusha kwetu sisi wakuu wa wilaya, na sisi kazi yetu ni kuendelea kusimamia. Kwa hii tuliyofanya leo ni mfano, iwe ni salamu kwa watu wote ambao hususan wale ambao wanazalisha, kwa sababu wao sasa ndio wanatoa supply kwenye chain yote hii ya kibiashara. Tutashughulika nao kama sheria inavyotutaka kushughulika nao.
Kwa hiyo wito wetu kwa wenye viwanda ni kwamba nyinyi ndio wazalishaji, na madhara ya mifuko hii kwa mazingira ni kubwa sana, pamoja na viumbe hai. Tutaendelea kusimamia, lakini tutoe rai kwenu. Sio nia ya serikali ya kuhakikisha kwamba pengine tunarudisha nyuma jitihada za viwanda, lakini viwanda vinatakiwa vitengeneze bidhaa ambazo zina comply na sheria za nchi. Sheria ni msumeno, inakula pande zote. Leo tuko kwenye kiwanda, lakini kwa mwananchi wa kawaida ukikutwa na mifuko hii, iwe barabarani, iwe mahali pengine popote, Sheria itachukua mkondo wake na faini yake inajulikana, si ndio afisa? Kwa hiyo mlaji, mzalishaji, msambazaji, wote hao mnakutana na mkono wa sheria.
Mlaji mnyororo mzima.
Kwa hiyo operation hii ni endelevu. Tumesema tumeielekeza kwenye masoko, lakini tunaenda sehemu zote. Hii mifuko imepatikana kama tulivyoambiwa Temeke. Sisi kwa maana ya serikali, serikali ni hiyo moja. Mahali popote itakapopatikana tutaenda mpaka kwa mzalishaji na hatua stahiki tutazichukua. Na sisi wakuu wa wilaya tunafanya kazi kwa kushirikiana.